Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni pale ambavyo Team Zari waliweza kuposti posti hii hapa na kuweza kusema, jana nilipata nafasi ya kuitikia wito na kukutana na naibu waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni, ambapo nikiwa kama balozi wa hiari wa ulipaji kodi nilitumia wito huo pia kutimiza wajibu wangu kwenu, ambapo niliweza kuuliza maswali na kuwakilisha vilio vya wengi juu ya suala hili. Nilipata maelezo mengi na marefu kuhusu nia thabiti na njema ya serikali ya kuijengea na kuendeleza nchi, lakini pia namna wananchi wanaweza play part kwenye kujenga taifa lao. It is a plan with good intention. So moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia ni kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakizingua sana na kujipendekeza kwa sasa hivi baada ya Zari the Boss Lady kuweza kupata kile kitu ambacho aliweza kuwa balozi wa hiari, lakini pia aliweza kusema pia, nakumbuka Mange na Team Bigi walimcheka sana Zari, haya kiko wapi? Yes, hivyo ndivyo ambavyo iliweza kutokea. Haki aibu naona mimi ka this is too much, yani kwamba vile kila mmoja amekuwa akifosi kubishana na Zari the Boss Lady, lakini pia kila mmoja amekuwa akitapatapa sana kutokana na ubalozi wa Zari the Boss Lady. So una maoni gani kutokana na mastaa wa Bongo ama watoto wa kike wa Bongo kuweza kukataa vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kupewa ubalozi? So unaweza kudrop comments yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.